Bwana Yesu Kristo asifiwe, asifiwe sana na jina lake litukuzwe. Endelea kufurahia kupokea maandiko matakatifu, kuyatafakari na kuyaruhusu yaendelee kukaa ndani ya moyo wako kuliko kitu kingine chochote. Kumbuka, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, anasema katika Mithali 4:23. Zaburi ya 24, Zaburi ya 24, angalia mistari hii, angalia kuna ujumbe muhimu sana hapa, hebu tafakari. Zaburi ya 24 naanzia mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha. Mstari wa tatu, ni nani aliyepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Tafakari vizuri hapo. Asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Amen. Haleluya sana. Ni nani atakayeweza kusimama mbele za mahali pa Mungu patakatifu? Nani? Biblia imejibu kabisa vizuri. Ni mtu aliye na mikono safi. Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, ambaye hajiinui, hana kiburi, hana jeuri, hana majivuno ndani yake. Huyu anaambiwa ndiye anayeweza kusimama mbele za Bwana. Huyu ndiye anaambiwa anaweza kuonekana mbele za Mungu. Lakini ni kizazi gani ambacho nafikiri kinamwabudu au ambacho kinamtafuta Bwana? Kuna jibu liko hapa pia. Ni wale ambao mioyo yao ni misafi, na kinaitwa ni ndicho kizazi moyo safi ulionyenyekea na wasiojiinua kwa kiburi, na ambao hawatendi udhalimu. Mikono yao haipigi watu wala haiandiki rushwa wala haiibi, ila mikono yao ni misafi. Ni watu wasioruhusu mikono yao kuumiza wengine, kujeruhi wengine, kutesa wengine, bali kuwatendea wengine yaliyo mema. Na anasema hiki ndicho kizazi cha wa mtafutao au wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Haleluya! Moyo wako uwe safi, mtafute Bwana na endelea kufanya haki, usitende dhuluma, usipige mtu, usijeruhi, usiandike uongo, usiibe kwa njia ya maandishi, usifanye mabaya kupitia viungo vya mwili wako. Moyo wako usijiinue kwa kiburi. Bwana akupe kuona neema. Bwana Yesu, asante kwa ujumbe huu. Roho Mtakatifu ujaze katika mioyo yetu, tuongoze kufunuliwa zaidi na kukumbuka. Tukumbushe maandiko haya na sauti hii, tuendelee kutafakari. Kwa jina la Yesu, amen. Barikiwa.